Juma ameshakukubalia labda ombi lako?
Ha, uhakika.
Okay.
Ndio.
Amekubali uhakika kwamba ndoa heri.
Tunasubiria Mama Dangote aseme chochote, tunamsubiria Uncle Shamte na media. Basi hata kama atakuwa na wengine, najua ni mtoto wa Kiislamu, hata ambao amezaa nao akafunga nao ndoa sio mbaya, lakini Zari ndo awe first. Ndio.
Huyo ni wewe, ni Maruani ndo anazungumza. Yes, bana, moja ya story ambayo imetrendi kwenye mitandao ya kijamii imekuwa ikimhusisha mwanadada ambaye ametokea kumpenda Juma Lokole, na ilikuwa kama surprise kwake Juma Lokole kwa sababu tuliona alimfuata pale sehemu ambayo anafanyia kazi Wasafi, na alimuelezea kile ambacho yeye anakifeel kwenye moyo wake, lakini ilienda mbali zaidi pale ambapo mwanadada alipopandisha maruani yake. Najua nikisema maruani wenyewe mnaelewa, na maruani na yenyewe akasema kuwa yamemkubali Juma Lokole na hajampendea pesa, hajampendea umaarufu wake. Unajua swala zito sana ile, mpaka maruani yale wenyewe wanaita jina lingine majini. Okay, walimu, naambiwa walimu, maruani, walimu ndo wana majina mengi. Wenyewe nao walimuaccept Juma Lokole. Sasa mimi nikasema kwa nini nisimtafute mwanadada nikapiga naye story mbili tatu kuhusiana na kile ambacho dada huyu ana experience, upendo ule ambao nao ni upendo wa kweli au ni kutafuta kiki stunt na vitu kama hivyo. Nipo naye leo nitapiga naye story nyingi sana na tutapata kumjua majina yake yote mawili, anaishi wapi, yani nani. Mambo vipi?
Poa mzima.
Mzima?
Ndio.
Unapendeza.
Asante nawe pia.
Okay, kwa Mtanzania ambaye anakutazama sasa hivi anajiuliza jina lako ni nani?
Mimi naitwa Amina Bakari.
Okay, Amina Bakari.
Ndio.
Wewe ni mzaliwa wapi?
Tanga, nimechanganyikana na Moshi.
Tanga umechanganyikana na Moshi.
Ndio.
Okay. Nani ni wa Moshi? Baba mama?
Baba.
Baba ni wa Moshi. Mama ni wa Tanga.
Ndio.
Wanasemaga Tanga ndo mapenzi alikozaliwa, ni kweli?
Amna, inategemea ufundi wa mtu.
Usiniambie.
Ndio.
Ina maana sio wote ambao wanazaliwa Tanga wanayajua mapenzi.
Kabisa, wengine hawajui kabisa.
Okay.
Ndio.
Sifa kubwa nyingine ya wadada wa Tanga ni ipi?
Kupenda.
Kwani hao wengine hawapendagi?
Yaani tunapenda kweli. Ndio.
Na zile story kuwetu ukifika Tanga, kwa mfano kama ni mwanaume umefika leo Tanga utakiwa maji ya mdalasini, iliki, zina kweli?
Inategemea, maana ilikuwepo enzi za mabibi na mababu hiyo.
Okay.
Ndio.
Hivi kwa mfano mpenzi wako ambaye mmejuana let's say kwa wiki ya kwanza, ni vitu gani huo unamfanyia kwanza kama mwanamke wa Tanga ili asikutoroke labda usiende kwa mwanamke mwingine?
Sasa hiyo inakuwa special for kwa huyo mhusika, kwa siwezi kuongelea. Ndio.
Anyways, story ambayo imetrend wiki hii inakuhusisha wewe kumpenda Juma Lokole. Natamani kujua huo upendo umeanzia wapi haswa?
Muda kidogo tangia 2020. Ndio.
Juma Lokole ulikuwa unamuona wapi labda ulikuwa unamtazama wapi?
Kwanza niweza kumjua kwenye mitandao na kumfuatilia kwenye kipindi cha Mashamsham. Ndio.
Kipindi ambacho ni muda gani kwanza umeanza kumjua?
Tangia 2020.
Tangia 2020.
Ndio.
Na ulishaanza kufanya juhudi labda za kumtafuta na kumwambia kile ambacho unajisikia?
Ndio.
Ikawaje?
Ndio nilienda Wasafi. Nikaonana naye, nimeaso. Yaani Watanzania wajua kwamba hii sio kiki wala nini, ni my heart. Moyo umenisukuma hivyo. Nimepambana, sio mara ya kwanza mpaka kuonyeshwa kwenye interview, ni jambo zito sana hilo. Na limekuwa serious kikweli kweli, ndio maana Diamond aliamua kutoa hiyo opportunity kwamba niitwe kwenye kipindi ili nifanyie interview na mwenyewe akiwepo. Ndio.
Diamond naye amehusika vipi kwenye kuwakutanisha na Juma Lokole?
Yaani si bosi. Kwa bosi akikataa mimi ningeingia kweli mule. Yule ndio bosi, lazima aambiwe chochote kinachoendelea. Kwa mimi nina uhakika ametoa ridhaa na ruhusa, ndio maana mimi nikaruhusiwa kuingia mule. Ndio.
Ina maana kuwa kabla ya hapo ulikuwa hauruhusiwi kuingia pale Wasafi.
Maana nilienda mara ya kwanza nilitolewa nje getini. Kwa sababu sina jina, sio maarufu. Kwa hiyo sikukata tamaa, nikapambana. Mimi mwanamke. Nikasema hata sikubali. Kwa hiyo ndio hivyo ilivyokuwa. Ndio.
Ulikuwa unam-DM labda Juma Lokole kwenye Instagram na nini message zile.
Yaani baada ya yote hayo niliona, si unajua kwenye mitandao labda kajua labda kiki natafuta nini na nini, lakini nikawa serious, nikaenda nikamsubiria getini, akatoka, tukaonana, alikuwa kwenye gari lake, alifungua, tukaongea kidogo, akanipa namba, ndio hapo nilipoanza hiyo safari yangu. Ndio.
Okay, niambie kuhusiana na maruani yako. Wewe unasema walimu wengi.
Vimegawanyika, yani nataka niwaeleweshe hawa wanaoniangalia watazamaji kwamba hivi vitu vimegawanyika, na ambao wanajua dini sio kama kujua dini sana wanaelewa nini maana ya walimu. Kuna maruani, kuna walimu, kuna mashitani, kuna majini. Vitu viko hivyo vinne.
Mashetani na majini ni vitu tofauti au?
Ehe, ina maana ndo kundi moja, lakini kila kitu kina maana yake na kina sababu zake. Kwa hiyo mimi walimu wangu ni wazuri, wanaonyesha njia yangu mimi, maisha yangu ya mbeleni, nitakuwa na nani, ndo huyo Juma Lokole awe mume wangu wa ndoa. Ndo walimu, yani wanakuongoza kwamba wewe umepitia changamoto hizi na hizi, lakini sasa hivi kwa sababu unafanya ibada, labda una imani kidogo, sio kwamba naswali sana yani na imani yangu fulani hivi, na upendo wangu fulani hivi moyoni, na huruma fulani hivi, maana watu, kila mtu ana huruma, lakini kuna ile kuzidiana. Kwa kama Mwenyezi Mungu kanikia kitu kwamba natamanigi niwe hivi, lakini sina, umenielewa? Yani na huruma, umenielewa? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu tuseme malaika yake akaniambia, bwana, mtu wako sahihi ni huyu, uko kote ulipopita sio sehemu yako, hapa ndo sehemu sahihi. Ndio maana umeona nimevutika mpaka nimefika Wasafi.
Unataka kuniambia kuwa maruani yako ndio alikuonyesha kuwa Juma Lokole ndio mtu sahihi kwako?
Ndio.
Walikuonyesha kwa njia gani?
Yani inakuwa private issue kuzungumzia hilo swala, kwa sababu watu wengi wakishajua kwamba unaonyeshwa kwa njia gani ni rahisi, ila nilionyeshwa tu, ndio maana nikaenda Wasafi.
Kuna njia nyingi za kuonyesha, kuna njia ya njozi. Wao walikuonyesha kwa njia gani?
Lakini sipendi kuongelea kwa sababu gani, ndio maana kwamba tunatofautiana, kuna walimu, kuna mashida. Kama mtu anajua kumbe Damina hivi na hivi, inakuwa rahisi. Kwa hiyo mimi nasema hivyo kijuujuu, najua mimi nilionyeshwa kwa njia gani, ndio maana nikaamua kuibuka Wasafi. Nadhani mwenyewe utakuwa unaelewa.
Baada ya kuonyeshwa sasa Juma Lokole ndio mtu sahihi kwako, au maruani sasa walikuonyesha njia gani sasa ili umpate Juma Lokole?
Ndio nimeenda kule ofisini kakaangu, kwa sababu yule nisingempata kirahisi kama unavyofikiria. Najua ile media kubwa ndio ingekuwa rahisi kwangu, na unaona mpaka leo naifanyia mimi interview kutokana kwa sababu mmeniona ni Wasafi. Ndio. Yani singepata njia yoyote kwa sababu ni ngumu kumpata. Si unajua mtu wa mitandao ni ngumu mno. Ndio maana nikaenda Wasafi.
Maruani yako unayatumia kwa njia gani? Kwa kazi gani labda tukiachana na
Hamna, yapo tu haya. Yapo tu.
haujawahi kutamani siku moja labda yatoke uwe kama
Yaani haya ni mazuri, ndio maana nakwambia hivi vimegawanyika hivi vitu. Ndio maana nakwambia mimi kwangu sio mashetani, sio majini, walimu. Umenielewa, wananiongoza mimi njia ya maisha yangu.
tofauti ya maruani na mashetani ni ipi? Na majini labda niweke hayo magrupu matatu.
Yaani kwamba majini, ukisema mtu ana majini ni yule anapandisha kila muda. Umenielewa? Mimi sipandishi. Sipandishi kila muda mpaka sababu maalum. Ndio maana mwenyewe amesema sitaki upandishwe na vitu kwenye media. Lakini because kwa sababu ni yeye mhusika na anajua kwamba mimi na hivi vitu, ndio maana siku ile aliongea nao. Kwa hiyo pale ni kwa niaba yake yeye tu, mume wangu mtarajiwa, sio kwa kila mtu. Kwa sababu inakuwa sio rahisi, na ndio maana hapendi nitoke toke. Kwa sababu anajua kabisa nitaambiwa nipandishe.
Juma ameshakukubalia labda ombi lako?
Uhakika.
Okay.
Ndio.
Amekubali uhakika kwamba ndoa heri.
Tunasubiria Mama Dangote aseme chochote, tunamsubiria Uncle Shamte na media. Basi.
Umeshalifikisha pia kwa Mama Dangote na Shamte.
Ndio ndugu yangu.
Wao wamesemaje?
Kwa kweli wamenipokea vizuri, nashukuru Mungu. Yaani Mungu azidi kuwaweka hasa Mama Dangote. Ndio.
Juma Lokole wakati unamfuata kwa mara ya kwanza kabisa na kumwambia upendo ambao unao kwake na kujua labda mara baada tu ya kujua pia una maruani, una walimu ambao unawaita, yeah, ali react vipi?
Yeye si mtu wa utani. Alisema yani ina maana Amina, hao watu wako wameshindwa kuona wanaume wazuri, yani mpaka kaja kwangu. Utaniweza mimi na tabia zangu, nikamwambia ndio maana nimekuchagua. Na siku ya kwanza kabisa mwenyewe nilifanywa surprise, nililia kweli.
Fanya surprise gani?
Yaani Wasafi walinifanyia surprise kunikutanisha naye. Ina maana ile siku ya mashamshamu ilikuwa second chance tena mara nyingine.
Sasa kwa nini kwenye kila interview ambayo unaifanya, mfano mzuri ulifanya Wasafi, Juma Lokole akaondoka, ni nini? Anakuogopa au ni
Yaani wewe tukifanya vile si unajua tena.
anaogopa maruani?
Hapana, anafanya vile kuwafaidisha dunia ione. Si unajua yule mtu anani masiara, afu anadharau. Kwa hiyo mimi nimeshamzoea.
Mzoea na dharau zake. Maruani yako amemtaka Juma Lokole.
Yani sio Maruani bwana. Ukisema hivyo unakosea. Yani kwamba Mwenyezi Mungu tu kanionyesha ndio yangu sahihi. Yani au kama amekuongoza tu Kweli anafaa, lakini yeye Mwenyezi Mungu ndo amepanga mimi yule mume wangu. Ina maana walimu wako nyuma, Mwenyezi Mungu ndo kila kitu ndo anapanga.
Maruani, labda ulimpenda Juma Lokole, wao wakakuonyesha njia ya kumpata na nini?
Yaani unatakiwa uanze kupenda kitu wewe mwenyewe. Yaani wewe usipopenda wao hawawezi kukupeleka. Umeelewa? Ndio maana Mwenyezi Mungu anakuonyesha kwamba Damina mtu wako sahihi ni huyu, lakini wale ambao umepewa wewe kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, maana hivi vitu Mwenyezi Mungu ndo kaviumba. Umenielewa? Kwa hiyo anakuongoza Mungu, hicho ambacho Mwenyezi Mungu kakuotesha, na sisi tuko pamoja naye kwa sababu sisi malaika zake. Umenielewa? Ndio. Ndio maana Waarabu unaona wanafuatilia sana hivi. Unajua sisi Wabongo tunadharau hivi vitu, lakini vina maana kubwa sana. Na washauri watu ambao wana watoto wao wana vitu kama hivi. Kuna mengine anakuwa anachanganyika na mazuri na mabaya, umenielewa? Ndio maana unaona mashetani mabaya, ina maana wale wazuri wanashindwa kujicontrol. Umenielewa? Kwa hiyo yale yakitolewa anabaki na wale wazuri. Ina maana ukiwa na hao maruani wazuri, huwezi kumzuru mtu. Umenielewa? Naweza nikakwambia kwamba kaka bwana, leo usiende kazini, kuna hichi na hichi, ndio hivyo unavyokuaga. Kwa hiyo mtu anavyokuambia bwana fanya hivi na hivi, ndio yani wale malaika wake ndio wanamuongoza. Kwa hiyo naweza nikakwambia kaka bwana, kazi yako taka 1 2 3. Umenielewa? Lakini siwezi kukwambia mashetani yangu amekwambia 1 2 3, hapana. Ila tu mimi nitakwambia kama story hapa tunaongea ndio hivyo. Kwa hata Juma nilimwambia mimi nakupenda mimi, sio Maruani. Mimi hawa tu wanakusupport wewe. Lakini mimi ndo nakupenda Amina. Sije kusema uko na jini, hapana. Umenielewa? Mimi sio jini, naona kwenye mitandao Lokole kapendwa na jini. Umeniona mimi jini? Nimebadilika? Hapana. Ni mimi nilivyo, muonekano huu ndo nilivyo.
Amina.
Mzuri mzuri sana, najikubali piskali. Japokuwa ilikuwa nyumbani nimejichimbia huko vijijini, jijini ndani ndani Saranga.
Saranga.
Ndio.
Mara tu baada ya kujua Juma Lokole ni mtu ambaye unamtaka na Maruani yako akakuongoza, kuna dawa labda ulitumia ili iwe rahisi kwa
Jamani hapana. Sijawahi, na sasa hivi angekuwepo nyumbani kwetu ananipepea.
kama ungetumia dawa?
Yaani nasema siku nikifanya ile bwana yule aendi Wasafi yule. Atakuwa anakaa na mimi, lakini sijafanya hivyo. Nimeamua kumpenda mimi kama mimi kwa sababu dawa zinaishaga. Na nawashauri watu ambao wanapenda kuwatumia wapenzi wao dawa, sijui kumvuta ampende amuoe, hivyo vitu achane navyo. Amtegemee Mwenyezi Mungu. Mimi nikiswali namwombea dua, najua mume wangu yupo kwenye ulimwengu gani, najua ikiswali napigwa vita vipi. Kwa hiyo mimi napambana kwa niaba yake, hata kama yupo Morogoro mimi namlinda. Ajue kabisa Amina, mke wake mtarajiwa namlinda kwa hivyo vyote vile. Umenielewa vizuri, kwa sababu nampenda. Kwa hiyo mimi sijampendea umaarufu, sijampendea pesa, sijampendea ile gari. Yeye mwenyewe tu automatic. Hivyo vitu vinatafutwa tu. Ndio.
Ilisha kutokea labda kabla ya Juma Lokole kumpenda mtu maarufu mwingine?
Hapana. Na mimi na mtoto.
Una mtoto?
Na mtoto. Kwa hiyo nilivyoumizwa na yule mzazi mwenzangu. Kila nikipata, si unajua hivi vitu vinachagua kama nilivyokuambia. Kila nikipata mtu inakuwa malengo hatufiki, kwa hiyo mtu anaona kama namdanganya, mimi naona niigizia unipende. Kumbe ni vile vitu ambavyo vinaweka ukuta kwamba sisi hatutaki uwe na fulani. Umenielewa? Sio kwamba sitongozwi. Yaani watu wajue kwamba sio mimi sitongozwi, mimi piskari najikubali, napendwa. Umenielewa? Lakini ile Mwenyezi Mungu kaona mbona hili sio chaguo lako. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa ambao nimewakatalia, ningeshawahi kuambia nawapenda. Sio wa kwanza Juma kumwambia nampenda. Samahani kwa ipo mume wangu mtarajiwa. Nilishapata mtu nikamwambia nakupenda, naomba unioe kwa sababu na shauku, napenda sana kuolewa. Natamani ni kwenye ndoa, wazazi wangu kila siku wananiambia kuna shida gani? Mbona uolewe? Lakini nimwambia Mwenyezi Mungu hajanifungulia bado yule mtu sahihi katika maisha yangu. Lakini naamini Mungu kasikia dua zangu, kasikia sala zangu. Hatimaye ndo huyu mtarajiwa wangu Juma Lokole.
Hao ambao ndoa yako, I mean sijui ni ndoa, sijui mtu ambaye ulizaa naye, huyu ambaye ameshaachana. Maruani wako ndo alihusika kwenye kuachanisha upendo wenu?
Yaani yule ni mtu mzima, samahani kwa alipo. Umeelewa vizuri kwamba yule baba hakunitendea haki. Umeelewa? Mpaka nimefika Wasafi. Na hisi ataumia sana, ila haina jinsi, kwa sababu nilimpa nafasi. Mwisho wa siku alinipa ujauzito, mtoto akamkataa, alikataa mimba kwanza. Kwa sababu unajua ukiwa mzuri, mwanaume akiwa na wewe anakuwa na imani na wewe, ili kusema kweli huyu atatulia au hii mimba ya kwangu. Lakini nilimwambia mimi sina mtu mwingine zaidi yako, na ile tumbo la kwako, lakini alinichenga. Mwisho wa siku nikazaa, nimempelekea mtoto bado alimkana. Kwa nikasema alhamdulillah, basi ni zawadi kwa Mungu. Anaiona mamangu na babangu pamoja na mimi mwenyewe, lakini hajakutoa huduma yoyote kuanzia mimba mpaka nazaa yule mtoto mpaka anafikisha miaka 2 sasa hivi hamna chochote.
Juma Lokole amekubali kumlea mtoto
Hatujaongea bado hilo swala.
na anajua kama una mtoto.
Ndio. Na yeye pia najua na watoto wawili na mimi na mmoja. Ndio.
Kwa hapo unaona mmemechi kabisa, yeye na watoto, ushakubali kuwa mama.
Tunapenda watoto sana. Yani hata kama nikiwa nyumbani nimwache mwanangu. Kwa sababu mimi naonyesha love kwa watoto, najua mwanangu hawezi kuzoeleka. Na naye anapendwa na watu. Ndio.
Jamani, Amina anaongea kitanga tanga, unaona kabisa utanga fulani hivi.
Hamna.
Juma Lokole atapata tabu.
Hamna atapata taabu, bali atajuta kwa ajili gani
Alichelewa kukufahamu.
kwamba kwa ajili gani yule dada alikuwepo wapi. Maana mwenyewe haamini. Nasema Amina unaniigizia. Nikamwambia hapana.
Okay.
Siwezi, nakupenda kutoka moyoni. Kama watu walikuumiza sasa sijui itakuwaje. Kwa sababu ameumizwa sana na mimi nimeumizwa sana, kwa hiyo yani nakuwa kuchukua maamuzi haraka haraka inakuwa ngumu. Nikamwambia hapana. Wao ni wao, mimi ni mtu mwingine na niko tofauti. Ndio.
Anyways, kabla tujamaliza, nataka uniambie kwa mara ya kwanza sasa Juma Lokole mnaingia naye ndani, ili asionekane asiogope ogope. Ni maneno gani utamwambia au ni vitendo gani ambavyo utamuonyesha ile ajihisi yuko kwake sasa na mpenzi wake au mke wake?
Yani kwamba nitamuonyesha madoido yote. Nitampenda sana. Sana yani. Yani kama ni bahati basi yeye ndo kabahatika. Nitampenda na najua nampenda yani hata kwa alipo. Yani namuomba Mwenyezi Mungu tu watu wasije wakanichukulia lile zigo langu. Mtarajiwa.
Diamond yeye haukumfanyia dawa na nini ili iwe rahisi kwake kukuruhusu kufanya interview pale?
Na wala kwanza mimi nimemwona Diamond ni mtu ambaye naye aliaso mpaka kufikia pale. Naamini kwanza ana huruma sana Diamond. Ila pale kwenda unajua kuna na bosi inakuwa ngumu. Ndio maana sikutaka kuonana na bosi. Kwa sababu mimi shida yangu ilikuwa sio ya bosi. Shida yangu ni mfanyakazi wake. Kwa hiyo najua yeye ndo kila kitu na yeye ndo katoa ridhaa. Mungu ampe maisha marefu. Na sio kwangu mimi tu, hata mtu mwanamke mwingine au mtu yote ana shida tofauti na ya kwangu, asisite kwenda Wasafi kwamba kaisi labda ile ya kimataifa kwa sababu labda yeye mtu wa chini. Hapana, ile ni ya watu wote. Ndio.
Okay, Maruani yako yanaona kitu fulani, aidha kama Kibaki anataka kumdhuru kitu fulani kinaona. Diamond hayupo kwenye mahusiano, tunajua hayupo kwenye mahusiano. Maruani yako labda yalishaona kwamba mtu fulani anamfaa sana.
Yaani mimi itakuwa ni ngumu kuliongelea, lakini mimi kwa upande wangu nampenda sana Zari, nampenda sana yule dada. Na I wish kwamba Diamond angemuoa tu, hata kama atakuwa na wengine, najua ni mtoto wa Kiislamu, hata ambao amezaa nao akafunga nao ndoa sio mbaya, lakini Zari ndo awe first. Ndio.
Huyo ni wewe, ni Maruani ndio anazungumza.
Mimi kama mimi tu nilivyoona upeo wangu.
Sasa upeo ndio unaonyeshwa na Maruani.
Hapana, upeo kuna aina mbili. Ukisema wa Maruani ndio unawaita watakuwa wanakuambia. Lakini kwa upande wangu mimi nampenda sana yule dada. Kwanza yuko peace vizuri tu. Hana maneno maneno, wenzake wanamsema vibaya kwenye mitandao lakini hajali. Ndio.
Okay, la kumalizia kwa Watanzania ambao wamekuwa wakicomment vibaya kuhusiana na wewe, wengine wakuita jini na vitu kama hivyo, una lipi la kuambia?
Yaani kwamba waachane na mimi. Jambo la kwanza, mimi sio jini, umenielewa? Kwanza umesha mtandaoni. Kwanza mimi sifuatilii, jua mwenyewe ananijua kwamba mimi sio mtu wa mitandao. Kwanza sijali, ndio kwanza anazidishia CV kama hivi mnaniita napata interview nyingine, umenielewa? Kwanza namheshimu sana mume wangu mtarajiwa kwa sababu ameniambia kuna mipaka fulani sitaki. Kwa hiyo mitandaoni waseme wafanyeje, Amina mimi ndo mumeo. Nisikilize mimi. Hao watu wanatafuta kiki, wataongea mengi, sisi ya kwetu yanaenda mbele na tuzidi kumwomba Mwenyezi Mungu. Kwa sababu ananijua mimi nina hasira za karibu, ndio maana sifuatiliagi mambo ya mitandao. Ndio, ila mimi nampenda sana. Na wasichana wenzangu, najua kuna watu wako nyumbani huko wametulia, wanatamani. Hata namwangalia mtu kwenye TV natamani asisite, jitoe muhanga kama mimi, jilipue. Mzee Sufu anakuambia jilipue mazima, na mimi nimejilipua. Sijajali cha nani, waseme, waongee, hayo ni maisha yao na mimi na maisha yangu. Ndio.
Dada Amina ukaamua kujilipua kwa Juma Lokole, Juma Lokole naye karidhia.
Kwa mimi sio kiki. Jamani, yani nataka niwaambie watu wa YouTube, watu wa Insta, watu wa Facebook, watu wa Twitter na mitandao yote, sio kiki. Wala sitaki umaarufu wowote. Jina langu tu linanitosha kuwa maarufu, ila Amina. Sitaki umaarufu kupitia Juma Lokole. Yule nataka mume wangu mtarajiwa na ndio inavyoenda kuwa. Kwa hiyo waendelee kutufuatilizia. Lakini sio kiki jamani, wala sio mimi jini. Nadhani mwenyewe umeniona. Jini hawezi kuwa mwanadamu hata siku moja.
Sasa labda umevaa ngozi ya nani hapo, ukiliamsha mimi nakimbia.
Unajua nini, Mwenyezi Mungu kama ingekuwa hivyo basi watu tusingewekewa maruani. Na ndio maana maruani yakija na kuja yanabadilisha sauti tu, ila muonekano ni wewe kama wewe. Kwa sababu Mungu angeweka hivyo watu wangekuwa wanakimbiana. Ndio.
Maruani ya bara na ya wapi kwa ya pwani amemkubali.
Wote.
Kote kote. Okay, mimi nashukuru kwa time yako.
Asante.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.